Mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa ni Kiembe Samaki, mtaa unaitwa Kisimambaazi. Mtaa huu ni mtaa maarufu sana kwa matukio mbalimbali, huku ukiwa ndo mtaa uliokithiri kwa kuwa na vilabu vya pombe ya kienyeji na starehe za kila aina, hii ikiwa inahatarisha mazingira haswa ya watoto. Vilabu hivi vinafanya kazi muda wote, yani havina asubuhi wala usiku, kama unavyoona hapa majamaa wakiwa wanafurahia pombe ya kienyeji almaarufu kama chabuku.
Ah. Kule. Twende.
Tumejaribu kuzungumza na wananchi wa Kisimambaazi kusikiliza wanalipi la kusema juu ya uwepo wa vilabu vya pombe mtaani, na haya ndo maoni yao.
Kwa kaa na wateja zao, labda kuwaambia kwamba bwana, hapa mtaani pana watoto na pana watu wanaswali, pana misikiti, pana nini. Cha msingi wapate wao kujistiri wenyewe kama bado serikali haijaingilia kati, kwa sababu hilo nalo ni tatizo, na kuna watoto wadogo wanasoma na kuna wale ambao hawajaanza shule. Kwa hiyo inakuwa haipendezi kwa jamii. Kwa hiyo cha msingi wale wauzaji na wanywaji wapate wenyewe kujistiri, kwa sababu pia ni tatizo hilo. Ukisema uambie mtu aache, wewe usiuze pombe au usiuze labda kitu fulani, uongo. Kwa sababu kuna mwingine yeye anakaa na watoto wanne na wanasoma wote, wanalipiwa ada, hawasomi labda government, wanasoma shule za kulipia. Unaona, ni vigumu kumwambia eti wewe usiuze. Hapana. Cha msingi yeye ushanifahamu, muuzaji na mnywaji. Unamwambia bwana, hapa labda imetosha, unatakiwa kuondoka, kanywe nyumbani kwako. Ushanifahamu. Pia hiyo itakuwa ni ustaarabu zaidi. Lakini ukimwambia wewe bwana, mimi nakuja kama hivi, si unamwala sifunga biashara na nini. Mtu yeye biashara yake kuuza pombe, ukimwambia akauze dagaa atakuelewa. Ukimwambia akauze nyanya atakuelewa. Ni vigumu. Ni vigumu sana sana sana.
Hayo ni majukumu ya serikali kwa sababu tumepeleka malalamiko yetu kwa sheha. Na sheha naye akayapeleka malalamiko kwa polisi. Lakini polisi wanakuja, tunawaona tu wanakuja wanafanya patrol lakini hawafanyi chochote. Kwa sababu akiondoka tu watu wanaendelea ku lile lilikuwa la nani la hizi zile nguo hizi wanazotembea nazo za kubanabana hizi. Lakini naona hilo ni jukumu la serikali kwa sababu kama ingelikuwa hawajaruhusiwa na serikali basi hawangevaa nguo hizo.
Lakini hamuoni kama ni jukumu lenu wananchi pia kukataza vitu ambavyo vinaendelea?
Hiyo kila sehemu. Hata ukienda mjini utawakuta wanazo nguo hizo.
Kwa sasa unaombi gani kwa serikali kuhusiana na mazingira?
Hilo swala hilo lilizingatiwa na serikali, tusiyaone mazingira kama mabovu kama haya.
Kwa natamani vilabu vya pombe kupungua, kutolewa kabisa.
Vilabu vya pombe kwa sababu tulijaribu sisi kwenda kuweka kipingamizi lakini ilishindikana. Kama mwaka juzi tuliweka kipingamizi lakini ilishindikana.
Baada ya kutoka Kisimambaazi, tumeamua kumtafuta mkuu wa mkoa mjini Magharibi Unguja, Idrisa Kitwana, na kumsikiliza ana maoni gani juu ya uwepo wa vilabu hivi vya pombe ambavyo vipo katika makazi ya watu.
Tunazo taarifa na kama tunavyojua kwamba katika kupambana na haya tutake tukubali tukatae, ni kwamba Zanzibar ni ndogo na mambo haya yanafanywa karibia na jamii yenyewe ilivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunapofanya kazi hizi za kuona tunapambana na mambo kama haya, kwa watu ambao wanafahamika waanzilishi wa mambo haya, pengine watu wanaweza kuwa wanatumia njia za kulindana, lakini tumekwenda kwenye maeneo hayo, mkuu wangu wa wilaya amekwenda amekuta mabanda huko yamejengwa, na akanipa taarifa kwamba kuna mabanda mkuu yamejengwa huku na watu wanalewa tena mchana, na wengine watoto wadogo. Penye kulewa kawaida, kama tunavyojua ulevi baba ya maasi na mengine yanafuata. Kwa si ajabu kwenye eneo la pombe kama hii za kienyeji, maanake tutarajie tu na mengine ya ajabu, vikiwemo hivyo vitu vinavyotupwa tupwa ambavyo watoto kuokota kwa maadili havileti picha nzuri. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya, haya mengine yote yanakuja kwa sababu ya hichi chanzo cha hapa kuwa kama genge la ulevi.
Kwa kitu cha kwanza tutakachokifanya ni kuona sasa tuondoshe hili zalia la magenge haya. Mkuu wangu wa wilaya ameshatoa agizo, namshukuru, ameshawapa maagizo na ameshawapa muda, kwa sababu kawaida hawa ukienda kwenye maeneo kama haya unaweza ukawakuta wengine wanaishi kama ndo maisha yao haya hapa, lakini wako wengine ambao wanakwenda tu hawa kwa ajili ya kufanya haya mambo ya kipuzi puzi. Kwa hiyo tayari tumeshazungumza kuona muda tumewapa na watafute sehemu za kwenda kuhakikisha kwamba pale panabaki peupe. Na tunataka tulichukulie hili kulivalia njuga kwa staili yake, kwa sababu haya tumezoea kuambia watu kuchukua hatua, lakini sasa tunataka tuone tunatumia na njia nyingine mbadala. Unajua mtoto ukimnyang'anya kiwembe asichezee kwa maana kitamkata, mtafutie kitu kingine cha kushika cha kuanza kuchezea. Naamini sasa tunataka tuende mbali ya hapo, hasa tukitizama ile generation ndogo ambayo sasa imejiingiza kwenye mambo yale ya ajabu ya ulevi na nini. Nadhani yote ni kukosa na mambo ya kufanya na kujishughulisha. Kwa sasa tunafikiria pia kuona tunataka kupambana na haya kama kwenye maeneo hayo ya Kisimambaazi mliokwenda na maeneo mengine yanayofanana na hayo, ili tuone basi tukesha kuwa tunakataza hayo, tujaribu sasa kuwapeleka taratibu kisaikolojia kwamba haya mambo mnayoyafanya hayayumkiniki nyinyi kuyafanya, na badala yake sasa taifa linawategemea muelekee kwenye upande mwingine. Pamoja na kwamba sasa dunia ya leo ya kisekula inajaribu kuona basi hii angalau ndo itambuliwe, hii isitambuliwe. Tunachosema hizi tunazosema zinatambuliwa, maana yake zina vipimo, zina vigezo ambavyo vinapita kwenye TBS, ZBS na vipimo vingine. Tunapojaribu kufungua vijigenge vya ulevi wa kienyeji tunaoita, uwe kangara, uwe mataputapu, uwe maziko saa 8, iwe aina yote ya pombe ambayo inaitwa kienyeji, ni dhahiri kwamba hizi si tu kwamba ni makosa kisheria, lakini ni hatari pia kwa afya zao, kwa sababu hiyo inayoitwa maziko saa 8 kweli huwezi kufika saa 8 kama unakunywa sasa hivi. Ni alcohol ambayo inakuwa ni concentrated kiasi ambacho hazina vipimo kwa lugha nyepesi, na zinaingia kwenye mwili na tumbo la mwanadamu. Kwa hiyo wanapotumia vilevi vya aina hii, maana yake ni dhahiri kwamba wanajiathiri afya zao. Taifa hili linahitaji watu walio strong, linahitaji watu walio washupavu ambao watasaidia katika taifa, akili zao zilizokuwa zimekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, sisi pia tuwe ni sehemu ya kuasa, sio tu itegemee serikali kuyasa haya. Vijana wetu hawa wanaishi katika maeneo yetu, tumewazaa, tumewalea, na sisi ndio masuli katika kuona tunawasimamia. Tunapozungumza malezi bora na makuzi bora ya watoto wetu, ni kuona kwamba tunawaasa na tunawakataza katika mambo yanayokiuka maadili, mila na silka zetu, yakiwemo haya ya kunywa pombe za kienyeji. Tukifanya hivi, tutakuwa tumetimiza wajibu wetu na tunawaandaa watoto wetu na sisi kuweka utayari wa kulisaidia taifa letu kadiri ya maisha yanavyokwenda. Wito wangu ni kwamba tushirikiane na wananchi wote washirikiane na serikali yao kupambana na vitu hivi haramu ambavyo havikubaliki, si tu kwa mila na silka zetu, lakini pia hazikubaliki kwa taifa na nchi yetu kwa mujibu wa sheria na tamaduni zetu.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.